Siko. Kwa hivyo inamaanisha ukipatiwa 200 kuna 20 ya nani? Hiyo ni kukumbuka agano. Na katika agano ya kwanza ungekuta kwamba tulikuwa tunatunza zile agano. So unafika mahali unaanza kuona kila kitu ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Kile unapata ili hali unataka Mungu atunze agano ya mapato kwa maisha yako. Mwĩa Yesu na wewe. Ndio Mungu anasema kwa sababu ya hiyo we are cursed with a curse. Kwa sababu tunafika mahali tunakuta kwamba wewe ukiwa umetoa fungu la kumi na ukiwa hujatoa kwako ni sawa. Ni sawa. Naye Mungu ndio huyu anasema utamkumbuka Mungu. Guza mtu umwambie sikupata pesa sio nguvu zako. Kadawa Yesu. Hicho huyu haelewi, angalia huyo mwingine ako hiyo side nyingine. Umwambie kupata pesa ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu za nani? Kwa hivyo unapoelewa ni nguvu za Mungu, na wewe utatunza agano yako na nani? Na Mungu. Na kuna wakati unafikanga unakuta kwamba agano yako ni kama unaona inavivia. Taka kujua Mungu anataka udumishe agano yako na yeye kwa namna gani? Mwĩa Yesu na yeye. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya agano, kama vile mnakumbuka Mary alitoa agano yake na Mungu siku ya Jumapili. Unapo hiyo ni kufanya imara agano lako na Mungu. Mwĩa Yesu na yeye. Na wakati ambapo tunapoenda into that covenant, ni tukasema kwamba inalazimisha Mungu ana ule uwepo wake unatembea na wewe, na unakuta kwamba milango watu wazuilie wasizuilie, lazima milango yako ingekaa imefanya nini? Imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango wanga unafika unakuta kwamba huwezi ukazuiliwa. Kwa sababu gani? Ulielewa Mungu anahitaji nini kwa maisha yako. Ulielewa. Nao unakuja kwa katika kanisa. Yesu anasema utavuna ulichopanda. Saa ingine hata kama tunaenda kwa kanisa na wewe uliamua, ulielewa, huu umebarikiwa, usio umebarikiwa. Uliwekea Mungu kiwango cha sadaka. Unajua ya kwamba wakati mwingine Yesu aliandika, alituandikia akasema kwamba wakati unapoleta zile ambayo hazina macho kwetu sio nini? Sio shida ama sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Onakotiba onako mugite mundu mwembe bao yonoba mundu bao yedonoba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wiki hii nilimaliza ibada Thursday, nilimaliza ibada Thursday. Na gari yetu ilikuwa na shida kidogo ya taa, ilikuwa na shida kidogo ya taa. Lakini nikimaliza kuhudumia watu hapa, Mungu akaniambia, unajua nini? You have to go and renew your covenant mahali fulani. Usiku imeingia, lazima tuende mbali na gari haina taa. Na kwa sababu nimesikia vizuri, ni sauti ya Mungu imeongea, nikaambia Mungu, mama, unajua nini vile utafanya, we are going sehemu fulani. Kamwambia mahali tunaenda. Na kumbuka gari haina nini, iko na tutaa tudogo sana, unakuta kwamba haiwezi ikaenda mbali. So nikaitia nguvu, nikasema ile sauti nimesikia nitatii hiyo. Kwa sababu gani? I believe in covenant with by God. Amen. Na tulienda, ingawa kulikuwa usiku, tulienda tukafika. In fact ilikuwa inabidi ya kwamba saa hii tuendelee with lazima kukuwe na gari nyingine iko mbele yetu, tunaifuatilia. Mahali inamulika tunapitia hapo, najua hapo hakuna bumps. Gari kama inakimbia tunakanyanga mafuta kidogo, tukiona ina slow tuna slow kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka kulinda kitu kinaitwa nini? Agano na Mungu. Maana hapa ndiye anasema kwamba ni Mungu akuvaye nguvu za kutengeneza utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Jana hiyo sherehe za Friday, tulienda hizo sherehe za Friday na tulipomaliza sherehe za Friday, jana asubuhi nikachukua simu nikapiga simu huko nijue ya kwamba vile tarehe inaendelea, nijue ya kwamba mipangilio kama inaendelea. Imagine mtu tulikuwa tunaongea vizuri hivi, tunaongea vizuri hivi, yaani nachukua simu naambiwa, maana nilikuwa naongea na msichana huyu dada wetu, Nilichukua simu hivi, ikawa mtu hawezi akatoa sauti hata kale kadogo. Yaani unasikia kale ka whispering kadogo zaidi. Mwa Yesu ndayo. Na maana waja alege wote je gwada. Tiketi. Na unajua ingekuwa ni aibu. Inakuwa ni jadi, lazima ni jadi yake ama ikuwe ni jadi yako na wewe unakosa kwenda kuongea pale. Ati kwa sababu Ibilisi alikuja akakamata sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia vile tutamtibu. Nikaambia mapepo, kumbuka nilikuwa nimemaliza agano. Nikaambia Mungu hata na kwamba huyu wako ana ufunuo wa kutosha, lakini kumbuka agano nililofanya na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba maombi kidogo na nikakata simu kwa sababu alikuwa haongei. Tukakaa kama dakika 2-3 na nikachukua simu nijaribu kufanya maangano, communication, nijue ya kwamba kama amefanikiwa kukula tu madawa ama ameenda hospitali ama imekuwa namna gani. Believe me, believe me no, tulipokuwa na sasa nikiongelesha mtu mwingine akachukua simu. Habia basa wazee no wale kwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wazee wekata? Nikahisi ile sauti ya kwanza. Naongea juu ya manufaa ya kutunza agano yako na nani? Na Mungu. So unapotunza agano yako na Mungu, na yeye Mungu anajua kutunza agano yake na wewe. Mwa Yesu na wewe. Ni wewe kwanza utakumbuka ya kwamba ni Mungu akupatiaye uwezo wa kutengeneza pesa. Amen. Na unapojua ya kwamba ni Mungu anayekupatia uwezo wa kutengeneza pesa, hata hautasukumiwa na mtu utolee Mungu fungu la kumi. Mwa Yesu na wewe. Hautalazimishwa na mtu atuambiwe ya kwamba ni wakati wa kufanya hii. Utafanya tu hata kabla hujaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Laana huanga inaingia kwa kile ambacho unajua na ufanye. Yesu ndio itapitia hapo. Lakini wakati ambapo unapojua ile mambo ambayo tunaambiwa na Mungu na wewe umezingatia, wewe umefanya. Kama ni biashara yako awali ulikuwa unaitolea fungu la kumi, utafanya mahesabu hiyo, nimepata 1,000, jua 100 sio yako, ni ya nani? Ni ya Mungu. Mungu amekubariki na hii. Unajua ya kwamba na unapokuwa unaitolea, hakuna mkwangi unabaitisha mtu Mungu ama mtu unaibaitisha mwenyewe, kwa sababu ni Mungu anayesema mtu, Mungu adhihakiwi, apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Moya Yesu anawe. Kwa hiyo Mungu ataangalia upendo wake na wewe na naye wa kwanza, vile ulikuwa unakuja kesha, vile ulikuwa ungefunga biashara zako kuja revival, vile ambapo ungeacha mambo yako ukatafuta uso wa Mungu, vile ambapo uliambia Mungu Yesu, na ukinibariki na hiyo ngoma nitakufanyia hii na hii na hii. Mungu ataangalia, akikupatia utatunza ile agano. Jehova, na ukipatia huyo mchumba nitafanya hii na hii na hii. Mungu ataangalia ile agano. Tatawe Yesu. Ni agano ngapi hata saa hii unakuta kwamba hata saa ingine ukiwa na kitu unaandikisha na unakosa kutoa. Na unatulia unaendeleza mambo yako. Na ukathia kila ile kiu ila kila ulawa ni wanga ime ya manga unakuta kwamba yanaisha. Pala mathelela unaiona ya kwamba kunaanza kuharibikia wapi? Hapo. Pala wewe iwo miwe satani we nundu nene nonge yo ya kwamba uhusiano wako na Mungu umeanza kudidimia. Ile kiu cha Mungu na wewe, ile agano ya Mungu na wewe, wakati ambapo ibilisi anapoiondoa, unambaki hivyo kama nyumba ambayo haina milango, maana adui anaweza ingia wakati wowote. Lakini wakati unapotunza agano zetu na Mungu, unajua Mungu anataka ibada. Unajua leo ni siku ya Jumapili. Unduwe mundu to kwa mfano ingine maybe ukakuta kwamba ungepigia mtu simu unimwambie tunaenda ibada, hapo eneo zondo sikuwa nimevua manguo. Yaani siku ya Mungu ndiye anavua nini? Manguo. Kukweka wakwazi wendo wambe na ngai. Na wakati upendo wa Mungu wetu na Mungu wa kwanza unapoisha, kila kitu inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kukumbuka upendo wa kwanza. God is concerned with your first love with him. God is concerned. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia vile ulikuwa unakuja ibada za kwanza. God is concerned with your kesha, the way you used to avail yourself to kesha. God is concerned with your revival. God is concerned with your evolve. God is concerned with your business. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Mungu anasema basi utakumbuka Mungu For it is he who gives you power. Sema power.
Power.
To make you well. Kwa hivyo ni Mungu anayekupatia nguvu, sio nguvu zako. Na Yesu akasema, basi utakapokuwa umeinuliwa, basi moyo wako usiinuke. Guza mtu umwambie moyo usiinuke. Tatao Yesu.